Kwa majina ninaitwa Simoni Lameck Bwiko, ni mkurugenzi wa kampuni ya Silada Company Limited, lakini pia ni mwalimu wa mafunzo ya ujasiriamali, ni mwandishi tena pia wa vitabu. Leo tunaongelea mradi ambao una uwezo wa kuufanya na ukaendelea na kazi yako nyingine unaifanya na ukakuongezea kipato. Hii ndio kazi ya leo. Lakini kadi utapokuwa na sisi na kipindi chetu hichi kitatupa mwelekeo mkubwa sana na ufahamu mkubwa sana wa kujua mradi huu wa kuku. Ni mradi ambao tunahitaji watu wengi wafuge, kwa maana unahitaji muda mchache. Kuku ukiwafuga unahitaji nusu saa tu unapoamka kuangalia mahitaji yake ya msingi, usafi, chakula, unaendelea na shughuli zako zingine. Lakini jioni ukirudi unaangalia hali ya kuku na unawafanyia na maana usafi, unaendelea. Lakini baada ya mwezi unapata matokeo mazuri. Sasa tunataka tukupe changamoto ya kuku na faida ya kuku na jinsi ya kuondokana na umaskini. Hii ndio kazi yetu kubwa. Sasa tutaanza na ufugaji wa vifaranga na changamoto ya vifaranga na mbinu ya kuondokana na hizo hasara, kupata hasara katika hivyo vifaranga. Tutaelekea sasa kwenye banda letu hapo, uangalie uzoefu tunaokupa katika ufugaji wa kuku. Hii tutaongelea vifaranga vya siku moja mpaka mwezi mmoja. Lakini baada hapo tutaenda kwenye vifaranga sasa vya mwezi mmoja mpaka miezi miwili. Baada ya hapo tutakuja sasa vifaranga vya miezi miwili mpaka kwenda kutaga, na tutakupa faida na uwezo wa kuku mmoja kama umefuga hapo nyumbani wa kienyeji wa kuweza kukupa kuku 70 kwa mwaka mmoja. Kuku mmoja utawapataje hao na watazaaje? Ndio tunapeana mbinu na uzoefu wa kuweza kufanikiwa kwa wakuku. Hivyo karibuni twende ukaangalie changamoto na kuku wetu hawa ambao tuna uzoefu mkubwa. Kuku wana muda wao na kuna kanuni za ufugaji wa kuku. Kanuni ya kwanza ya ufugaji wa kuku kwanza ni usafi na kuwaweka eneo salama. Kama eneo lako ni salama na una uhakika wadudu ambao wanaweza wakawazuru kuku kama vile paka, kenge, nyoka na watu ambao wanaweza, ukihakikisha maeneo yao yako salama, una uwezo wa kutumia kila siku nusu saa tu asubuhi na jioni ukatumia tena nusu saa na ukafanikisha kufuga kuku bila shida. Kuku hawahitaji ushinde nao, wanachoangalia ni usafi wa banda, lakini kingine ni chanjo. Sasa chanjo hauzipi kila siku. Wanachohitaji asubuhi, uhakikishie chakula cha kutosha na maji ya kutosha, unaendelea na shughuli zako zingine. Kwa hiyo sio kwamba inahitaji kila muda kuwepo karibu na kuku, lakini wanahitaji uangalizi wa kila siku. Unaweza ukatenga muda mchache kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa sehemu salama. Sasa hawa ni kuku wana wiki mbili kama unavyoona, lakini ni wiki mbili ambao tunawafuga katika mazingira mazuri. Wana wiki mbili toka tuwatoe katika watotolewe na wameshapata chanjo moja. Sasa ukitaka kufuga kuku hawa na usipate hasara, kuna kanuni ya kufuga, ya kuanza kufuga kifaranga cha siku moja mpaka cha mwezi mmoja. Na leo kama una changamoto ya kupoteza vifaranga, unafuga lakini vifaranga vinakufa ndani ya ule mwezi mmoja, siku moja mpaka ile mwezi wa kwanza. Tunataka changamoto hii tuitoe, na tunaamini tukiitoa tutakuwa tumesaidia watu wengi kufuga kwa faida.
Sio kufuga kwa hasara. Changamoto ya kwanza lazima ina maana tukusaidie ni kuhakikisha unajali usafi. Kama jinsi unavyoona kinyesi chetu hapa cha kuku kinadondoka moja kwa moja chini. Kwa hiyo ni hatua moja ya kuepuka kuku wako kuugua. Lakini cha pili, waga tunawapa maji yake ya siku ya kwanza. Kwanza siku ya kwanza waga tunawapa glucose. Tukishawapa glucose siku ya kwanza, siku ya pili tunawapa maji ya Trisuli. Trisuli ni dawa ambayo inatibu magonjwa ya kukauka kinyesi kwenye haja kubwa, lakini inatibu mpaka ina maana mafua, kwa sababu hao waga wanasumbuliwa na mafua, lakini waga inatibu tena mpaka kuharisha. Hawa waga wanapata shida sana siku ile ya kwanza mpaka ule mwezi mmoja katikati hapa, ugonjwa wa kuharisha, na wanapopata hapo wanakufa wengi sana. Kwa hiyo sasa unapowapa chanjo na dawa ya Trisuli inawasaidia kuwapa nguvu, lakini na kuwatibu yale magonjwa ambayo yanashabiana na umri wa hivi vifaranga. Sasa wiki ya kwanza baada ya kuwapa zile siku 6 kutoka vitotolewe, tunawapa hayo maji na hiyo dawa ya Trisuli. Na baada ya kuwapa hiyo dawa ya Trisuli, tunawapa wiki ile ya kwanza chanjo ya Newcastle. Kishawapa chanjo ya Newcastle, siku ile ya 8 na ya 9 mpaka 14 mpaka 13 tunarudishia tena, tunawapa tena chanjo ya Gumboro. Ukishawapa tena chanjo ina maana ya Gumboro, wiki ina maana ile sasa inakuwa ya tatu. Sasa wiki ya pili tunaenda wiki ya tatu, unashauriwa tena uwape tena chanjo ya Gumboro. Baada ya kuwapa chanjo ya Gumboro wiki ile ya tatu, maana yake unaenda wiki ya 4, ambayo wiki ya 4 ndio unaenda kuwapa sasa chanjo ya Newcastle. Baada sasa ya kuwapa chanjo ya Newcastle, unamalizia sasa chanjo ya ndui. Lakini hapa katikati, baada ya kuwapa hizi chanjo, hakikisha unawapa yale maji ya ile dawa ya Trisuli. Trisuli tumeshasema kwamba ni dawa ambayo ni tiba kwa ajili ya vifaranga hapa. Ukiwapa hiyo na chakula, sisi chakula tunachanganya wenyewe kwa ajili ya kuepuka gharama ya hivi vyakula vya special. Na mfugaji lazima uwe mwangalifu wa kufuga, sio kwa gharama kubwa. Baadhi ya chakula unawapa mwenyewe. Sasa sisi waga tunawapa chakula kile cha mchanganyo tuseme wa kilo 50. Tunachukua pumba kilo 25. Tunachukua pumba mahindi kilo 25. Na baada ya kilo 25 pumba mahindi, waga tunawapa chokaa. Chokaa tunawapa kilo 2. Na mifupa tunawapa tena kilo 2. Lakini waga tunawachukulia tena uduvu, kuku wanapenda uduvu. Na kama kuna uduvu basi tunawapa soya. Uduvu tunachukuaga kilo 4. Na kama ina maana una soya basi unawapa kilo 5. Lakini pili waga tunawapa na starter. Starter waga tunachukua kilo 3 mpaka 4 kwenye hizo kilo 25. Ukipiga ina maana hesabu hapo, unachukua na chumvi. Chumvi unachukua kidogo sana kwa ajili ya kuwekea ina maana hapo. Unachukua na mashudu. Mashudu unajitahidi kuchukua kilo 7. Kwenye huo mchanganyo huo tayari umeshakuwa umepata mchanganyo wa kuku, lakini bei ndogo, lakini ni chakula ambacho sisi tumekipima. Tumeona kabisa inatupa majibu mazuri kama unavyoona hapa. Sasa mwezi mmoja unakuwa una uhakika wa kukuza vifaranga wako, si kwa faida, sio kwa hasara, hapana, ni kwa faida. Na hii tumeleta baada ya kupata changamoto kubwa ya watu kupoteza vifaranga vya siku moja mpaka ndani ya mwezi mmoja. Na tumeona haya maarifa tusikae nao sisi, ili tuweze kusaidia wafugaji wengi Wanaopata changamoto kwa ajili ya ufugaji. Tumesema kwamba kuku ni kazi ambayo mtu ana uwezo wa kuifanya na akaendelea na kazi nyingine. Sasa tunahitaji tutoe changamoto ya hizi kazi ili wale watu wengine wenye uwezo wa kuweza kufuga kuku wafuge kwa faida. Kosa kubwa sana, watu wanaanza kutafuta mtaji badala ya kutafuta ujuzi na maarifa ya kuepukana na changamoto hizi watakazokutana nazo. Sasa unapotafuta tu mtaji kabla hujajua changamoto wa kuku, maana yake uwezekano wa kupata hasara ni mkubwa. Lakini unapokimbia kutafuta changamoto na ujikite katika kutoa kinga, sio kutibu, uhakika wa kupata faida katika huu mradi ni mkubwa. Sasa hapa tunahimiza watu wasijikiti katika kutibu kuku kama anafuga kuku, lakini ajikite katika kuwapa kinga kuku. Na kinga ya kuku tumesema kwamba unapokilea kifaranga cha siku moja lazima ufate zile kanuni tulizozielekeza. Lakini cha mwezi mmoja kuna kanuni zake. Maana yake zile mwezi mmoja hazilingani na kanuni hizi za kuku wa siku moja mpaka mwezi mmoja. Maana yake hawa wana shida kidogo na changamoto wanayo kubwa. Lakini wale wa mwezi mmoja wanakuwa wameshajitosheleza, hawahitaji joto, maana yake hata uangalizi wake unakuwa ni mdogo. Hawa wadogo changamoto kubwa, kwanza wanahitaji uangalizi wa hali ya juu na wanahitaji chakula cha kuhakikisha protini zote unawapa. Ndio utofauti wa wadogo na wale wakubwa. Lakini wakishafika wale wakubwa, unaweza ukawapa chakula bila kujali protini, ambao ukikosa tena protini katika kipindi cha utagaji unapunguza tu idadi ya mayai, lakini huwezi ukapata hasara kama hawa. Hawa wakikosa tu protini yote kwenye chakula ni rahisi kupata hasara.